Mungu awabariki na watende mema. Naomba tusimame tunapoingia kwenye huduma ya neno la Mungu. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu, sababu hii ni wakati muhimu sana katika imani ya mwanadamu yeyote. Na ndio Biblia inatuambia ya kwamba mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate tu, ila kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Inaweza ikaonekana ni mhubiri anaongea na wewe, lakini ni neno la Mungu linakuja kwako. Ninataka ufungue kinywa chako, mwambie Yesu, nimekuja unene na maisha yangu. Usimwangalie jirani yako, usishughulike na jirani yako, nenda mbele za Mungu mpendwa. Mwambie Mungu, ninakuja na ninataka unene nami kupitia neno lako. Mwambie Mungu, ninataka unene nami siku hii ya leo, ukinielekeza katika kile ambacho umekusudia nikipate siku hii ya leo. Tumekuja, lakini tumekuja na problems tofauti. Tumekuja nyumbani mwa Mungu na mambo tofauti kabisa, ila wote tumekuja kukutana na Mungu ambaye ni Mungu wetu. So fungua kinywa chako, mwambie Yesu, ninakuja kwako. Neno lako linapokuja, ninaomba liwe msaada kwangu. Ninahitaji mabadiliko ya kweli yakatokee katika maisha yangu. Mwambie Mungu, umekumbana na mengi na wanadamu wanaongea mengi na wanapanga mengi, lakini leo unataka kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu ndiyo ya kweli. Mungu tu ndio ana uwezo wa kukueleza kile ambacho unahitaji kukifanya katika maisha yako, na isiwe ya kwamba atakwambia nilifanya mistake. Mungu tu ndio ana uwezo wa kuongea na wewe na asiseme ya kwamba hiyo nilisema haikuwa hivyo, ila kile Mungu anakueleza katika maisha yako inalimini kuwa ni hivyo. So ongea na Mungu, mwambie ninakuja kwako. Neno lako linapokuja, ninahitaji msaada wa neno lako. Ninahitaji mabadiliko ya kweli yanayotoka kwenye neno lako. Inua mikono yako juu tunapolitia jina la Yesu kwa ajili ya neno la Mungu. Watawala kwa nguvu na uwezo, watawala milele, watawala kwa nguvu na uwezo, watawala milele, watawala kwa nguvu na uwezo, watawala milele, watawala kwa nguvu na uwezo, watawala. Baba yetu, katika jina la Yesu, tumekuja ili unene nasi pamoja na wale wako kwenye mtandao. Neema yako ndio ina uwezo wa kubadilisha mwanadamu na akasikia kutoka kwako. Nasi tumekuja tukiwa tayari kurekebishwa na wewe. Tuko tayari kuelekezwa katika njia ile unataka tuipitie. Tunajiachilia kwako katika ibada ya leo. Tunapoingia katika neno lako, ninaomba ukanitumie kwa ajili ya wanao. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi. Unakwenda kuponya watu wako, kuwainua, kuwabariki na kuelekeza katika njia ya kweli. Ninakuja kinyume na nguvu zote za giza na kila uwezo wa mwana wa uovu hauna mamlaka juu yao. Ninatangaza damu yako juu yao katika jina la Yesu. Asante Roho wa Mungu kwa sababu ya makubwa na mema utakayotenda kwao. Katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Amen.
Unaweza ukasema amen nzuri.
Amen.
Unaweza ukaongeza sauti kidogo.
Amen.
Mungu awabariki sana na watende mema. Ninawakaribisha wana JTN TV mahali popote mlipo.
Wale mko nchi za nje, wale mko mbali namna gani, ninawakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Wewe haujui unatusikiza tukiwa wapi? Sisi tunaitwa WELLNESS CELEBRATION CENTER na tunakujia kutoka Ndumberi, ambayo Ndumberi ni Kiambu, na Mungu atawabariki. Ni mmoja tu ameelewa Mungu atawabariki. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tangia Sunday imepita, tuko na Sunday mbili ambapo tumekuwa tukijifundisha neno la Mungu na tumekuwa tukiongea mambo ambayo inaonekana mara nyingi kanisani haiongelewi, ila watu wakienda kwenye makanisa wanaambiwa umelogwa, wanaambiwa umewekewa hilizi, wanaambiwa ya kwamba umeharibiwa, pasipo kujua na kuelezwa na kufundishwa mwanadamu anaposemekana ameharibiwa na mwingine anaharibiwa namna gani. Nikaanzia kwa kuongea kuhusu mwanadamu yule anaharibu jina lako ni mchawi mkubwa kuliko yule anayeenda kwa mganga. Na ninaomba uconcentrate kwa kile ninachokufundisha, kwa sababu watu wengi wamedanganyika na wakawa na ufahamu kwenye akili zao ya kwamba akimuona anti yake anaona mchawi, ama akimuona jirani yake anaona mchawi, na asielewe hiyo uchawi inaoongelewa ni nini, ila anaiongea kwa sababu kuna mahali alienda na akaambiwa ya kwamba unalogwa na jirani yako. Na ninajua haya ni mambo kila mwanadamu amekumbana nayo wakati hajapata ufahamu, na anakuwa kila akipita, kwa sababu aliambiwa jirani anamloga, akipita tu hata watu wakitembea kwake anawaambia kule msipitie hapo, hata usiombe maji hapo, kwa sababu huko ni kwa mchawi. Nikawa ninafafanua katika jicho la Biblia uchawi ni nini na inafanyika namna gani. Nikaanza kwa kuongea kuhusu mtu anaitwa Saul. Biblia inasema ya kwamba Saul alipotumwa kuwapiga the Amalekites, alifika mahali akaenda kinyume na neno la Mungu, na nabii Samuel akatumwa kwake. Na Samuel anapofika kwake anamwambia ya kwamba kwa sababu umekaidi amri ya Mungu, dhambi uliyoitenda ni sawasawa na uganga, ni sawasawa na uchawi. Nikaongelea ile uchawi ambayo tunaishi nayo katika maisha ya kila siku, na sisi hatujioni kama kuna makosa tunayoyafanya katika maisha, na tunakuwa ni mstari wa mbele wa kukemea mapepo na kukemea wachawi. Na nikawa nimekueleza ya kwamba any mission ambayo Mungu amekutuma usipoifanya na kuifanya na staili yako, wewe ni sawasawa na mchawi. Ambia jirani yako, umesikia wewe ni sawasawa na nani? Lakini hiyo ni wakati Mungu amekupa specific mission na ukaifanya staili yako na ukakosa kutii kile Mungu amekuambia ukafanya. Na tukawa tumeongea, tumeenda deep kidogo, na nikawa bado ninafafanua repercussions ama result ile inatokea wakati Mungu amekutuma for a certain mission na umekataa kufanya kulingana na maagizo ya Mungu. Tukaangalia tukaona ya kwamba Saul alinyang'anywa ufalme. Ambia jirani yako, kuna vitu watu wamenyang'anywa. Na mimi ninataka unipe sauti yako tafadhali. Ambia jirani yako, kuna vitu watu wamenyang'anywa na Mungu. Na nikawa nimekuuliza, ikiwa Mungu alikutuma tuseme kwa area ya Ndumberi na akaweka mzigo ndani yako uwe unaombea vijana wa Ndumberi, na ulikuwa unawaombea na ukafika mahali ukashoka na ukaachana na kuwaombea, wewe ni sawasawa na nani? Wewe ni sawasawa na mchawi. Na si ya kwamba everything Mungu anakutuma ni lazima aambie mhubiri wako. No. Mungu anaweza akakutuma kwa mission fulani na hata asiambie anybody, na asiambie nabii, na asiambie priest, na asiambie chief, ila akuambie wewe, akwambie nimeweka mzigo ndani yako, Wewe utakuwa unaombea makanisa ya area hii ya Ndumberi, because kuna roho ninaona imevamia makanisa na ninataka wewe ndio nimeweka anointing ndani yako uwe unaombea makanisa. Na unajua mwanzo ulikuwa unayaombea makanisa, ikafika mahali ukasema hata mimi nimechoka. Sasa wewe unapositisha ile mission Mungu aliweka ndani yako na unakosa kuendelea nayo, unafananishwa na nani? Unafananishwa na mchawi. Na kitu kingine ninataka kuongeza leo ni ya kwamba uwe na uhakika ya kwamba Mungu huwa anatamani sana utekeleze kile ambacho ameweka ndani yako mpaka kigrow, mpaka kitoe matunda. Hakuna mission Mungu huwa anaanza akijua itafika katikati isimame. So kama Mungu alikutuma on a certain mission na umekosa kutimiza, sio Mungu amefail. Nikupe mfano. Kama leo nikasimama hapa niseme kutoka tukuje hapa, I think ndio tunaenda miezi mitatu, niseme ya kwamba mimi nimevunjika moyo, Mungu sitahubiri tena Ndumberi, juu mimi niliexpect nikikuja Ndumberi watu wakimbia wajasane kanisa. Hapana, kama ninaweza nikaamua kutoendelea kuhubiri Ndumberi, itakuwa ni kwenye mawazo yangu, lakini si kwa mawazo ya Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi akaanzisha kitu ambacho hajui mwisho wake. Biblia inasema ya kwamba yeye huwa anaongea kuhusu mwisho kama ameshika mwanzo. Unaweza ukasema amen.
Amen.
Na ndio Biblia inasema ya kwamba mwanzo wako haufanani, yani mwisho wako ni mzuri kuliko jinsi ulivyo. Na leo ninatabiria mtu, kuna mtu Mungu anakwenda kumtia nguvu.
Amen.
Kuna mtu Mungu anakwenda kumpeleka kwenye kiwango kingine.
Amen.
Ikiwa kuna jambo ambalo ulikuwa unaona limeshindikana katika maisha, maybe umeliombea kwa muda mrefu, maybe you have fasted for it, maybe ulienda kwenye kanisa fulani ukaambiwa utoe sadaka. Ninataka nikuhakikishie hawakukunyang'anya. Ambia jirani yako hawakukunyang'anya. Ila ni muda wa Mungu na wakati wa Mungu unakwenda kutimia.
Amen.
Kwa sababu anything God anapoianzisha lazima anasababisha ifike mwisho wake. Sasa maisha yetu sio bahati mbaya tunapoishi katika haya maisha. It doesn't matter umepitia nini katika maisha, because everybody katika maisha ana mapito. Ambia jirani yako mapito.
Mapito.
Unajua ikifika hapo ndio kila mahubiri, ukikutana na mhubiri anakuambia inaonekana uliharibiwa ulipozaliwa, nyota yako iliibiwa, inaonekana kwenu kuna wachawi, inaonekana kuna laana. Ambia jirani yako hizo vitu zote ziko, lakini kuna mapito ya kila mwanadamu. Au utasema kwa sauti?
Lakini kuna mapito ya kila mwanadamu.
Nimekuambia unipe sauti yako kama una afya. Haya mambo yote yapo na shetani yuko, na laana zipo, na hayo mambo yote umeambiwa yapo. Unajua mimi nimekutana na watu, mtu anakuja kwangu ananiambia, unajua apostle, ninataka uniombee kwa sababu niliambiwa nyota yangu iliibiwa. Ambia jirani yako, huyu aliyekuambia nyota imeibiwa, enda kwake arejeshe. You know why? Mimi sijaambiwa nyota yako imeibiwa, because mimi ninaamini kitu kimoja. Hakuna kitu shetani ana authority ya kuyanyang'anya maisha yako provided you have Jesus. Yaani Yesu alikuja kurejesha chochote ambacho kimeibiwa. Sasa kama kanisa itakuwa inaongelea tu kile kiliibiwa 1960, then hiyo ni kanisa imelala. Kwa sababu Yesu alikuja kurejesha chochote. Ambia jirani yako everything.
Everything.
Si mwambie kwa sauti.
Everything.
Sasa kati ya everything na wewe bado umeokoka miaka 10 na bado unaambiwa nyota imeibiwa, uliza jirani yako, is that salvation yako kweli? Because the Bible says you have been given power and authority. Then you are not using that power and authority to recover what has been stolen. So aliyekuambia nyota imeibiwa, because watu wengi wamekosa hata imani, wakakosa amani ndani yao, wengine wakatoka kwenye boma zao because waliambiwa mambo fulani. Nimekutana na watu wanaambiwa ya kwamba Unajua ni kwa haya mambo na haya. Ambia jirani yako, kila mwanadamu dunia hii ana mapito yake,
Kila mwanadamu dunia hii ana mapito yake.
na kuna tofauti ya hayo mambo yote unaambiwa na mapito. Nikupe mfano. Biblia inaongea kuhusu Musa. Nani ameshasikia habari za Musa? Unajua, unapoiongea habari za Musa, kama wangelikuwa ni wahubiri wa leo wakutane na Musa, wangemwambia unajua, kwanza wewe umelaaniwa, inaonekana kuna marine spirit inakufuata kwa sababu ulipozaliwa wewe ulifishwa kwa mto, inaonekana ulibeba spirit za kutoka kwa maji. Ambia jirani yako, hiyo ni utabiri.
Hiyo ni utabiri.
Sasa wewe nikikuuliza, si Moses alizaliwa? Si mtoto alifishwa kwenye mto? Si aliokolewa kutoka kwenye mto? Mbona hawakumwambia kuna marine spirit? Na mimi sipingi ya kwamba hakuna marine spirit, lakini yale ilikuwa ni purpose ya God, haikuwa marine spirit. God knew this is the deliverer, na lazima apite kwenye hizi stages zote ndio akomae kwenye kile ninataka kumfanya. Ambia jirani yako, mimi ninajua sina marine spirit. Na hii sauti yenu hainifurahishi mimi. Rudia kile nimesema.
Mimi najua sina marine spirit.
Ninatengenezwa kufikia kuwa mkubwa na kupata mambo makubwa katika haya maisha.
Ninatengenezwa kufikia kuwa
Kwa sababu kama Musa angepewa historia amekuwa mkubwa, ajue unajua Moses, wewe unaitwa Moses, the meaning of the word Moses is out of water. Tulikutoa kwenye maji. Sasa wewe ulikuwa umetupwa kwenye mto, ukalelewa mahali si kwenu, ukaitwa mtoto wa watu si wao. Sasa wangeanza kumwambia unajua sasa wewe unajua ni kwa nini Musa unakosana na bibi wa kwanza ndio unaoa mwingine Mkushi? Ni kwa sababu wewe ulilelewa, ulipeanwa kwa familia nyingine, kuna laana inafuatana na wewe. Lakini tunapoiangalia kwa njia ya kiungu, it was divine plan ya God Musa apitie yale aliyoyapitia ndio akamilike, Mungu amjenge katika kile alitaka awe. So ni hivi, wakati unapita na Mungu kuna mambo unafaa kukutana nayo, ama kuna mambo unakutana nayo katika maisha, na kama hauna ufahamu unaweza ukashanganywa akili na watu na wakakuambia vitu ambazo hazipo. Lakini sitaki niongelee sana yale mapito mwanadamu anapitia, kwa sababu lazima uwe na utofauti na uwe na ufahamu wa kujua sasa hii ninayoipitia, hii ni mapito, hii si uchawi. Kwa sababu mimi sijakwambia hakuna uchawi, and that's why ninakufundisha kitu kinaitwa uchawi. Sasa swali ni hili, ikiwa Mungu alikutuma ukuje Ndumberi na uwe una support wahubiri Ndumberi, na akakubariki akakupea pesa nyingi, na wewe ukasema ahunjia nimendete mbeca muno, ukakataa kuwa support, mwishowe ile pesa ulikuwa nayo ikaondolewa kwenye maisha yako. Hapo mnaona uchawi wapi? Hakuna uchawi, kwa sababu wewe ulitumwa kuwa support na wewe ukasema wanapenda pesa. Ulipoacha kuwa support, pesa ikaibiwa na ikaondolewa. Hata ukienda uombewe kwa upako gani, do you see pesa ikirudi? Unajua mimi sioni mkiconcentrate. Unaona pesa ikirudi? Kwa sababu it is God who is dealing with you in the financial area. So pale hakuna uchawi wala uganga. Ni wewe urudi kwenye njia ambayo ulipelekana na Mungu na utapata result. Kwa sababu mimi ninaamini kitu kimoja, ya kwamba hakuna shetani wala mapepo ina uwezo wa kuzuia kile Mungu ameweka ndani yako. Na mimi kama umekuwa ukienda kwenye makanisa unaambiwa ya kwamba shetani ana nguvu sana. Unajua shetani no amenya shetani ni kimunya, no amenya shetani ni ari hinya mũingĩ mũno, ni atũraga matu-inĩ. Ambia jirani yako hiyo kasumba usilete hapa. Si umwambie kwa sauti.
Hiyo kasumba usilete hapa.
Ya, shetani alishindwa msalabani, tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kudeal na yeye. Ambia jirani yako deal with him.
Deal with him.
Sina kumwambia kwa sauti.
Deal with him.
Ya, sasa nitakuwa nikienda nikikufundisha namna ya kudeal na yeye, si ya kumuogopa. The guy hana uwezo, hana nguvu chochote, huwa anatumia tricks. Anakudanganya na kukuletea vitu fake fake.
Lakini ukielewa the way to deal with him, the guy is powerless. In the name of Jesus. Ambia jirani yako kwa jina la Yesu, yote inawezekana.
Kwa jina la Yesu. Yote inawezekana.
Wacha sasa hiyo kasumba na kila maneno mnaenda mnaambiwa na huku. Lakini ninajua wale wako hapa hawaendi na huko. Ambia jirani yako kwenye hiyo tunyumba ya kubendera.
Kwenye hiyo nyumba ya bendera.
Nani anajua hiyo tunyumba ya kabendera? Si uinue mkono. Nani anajua kanyumba kamoja? Sijakuuliza wewe umeenda. Nani anajua? Simuweke mkono, jua acha kupretend. Nani anajua? Yeah. Si tunaziona, si hata mimi ninaziona. Yeah? Unakuta watu leo wako makanisani lakini mali na shughuli kuna mahali wataenda kuangaliliwa. Uliza jirani yako, shai yende kuangaliliwa? Na unajua mimi sisemi ni vibaya. Unanielewa? Lakini the more nitaenda nikikufundisha, utajua huhitaji kuangaliliwa. Utajua you just need to kneel down and call you upon the Lord na atakuitika.
Amen.
Hii si wakati lazima uje kwangu. Hii ni wakati wa kujijua, kuelewa principles za kwenda mbele za Mungu, na unaenda kwako unamwambia na mimi niambie. Ambia jirani yako atakwambia. He is so faithful because huduma tano na karama tisa zote zinapeanwa wakati umejazwa Roho Mtakatifu. Uliza jirani yako, umejazwa?
Umejazwa.
Sasa kama hujajazwa, sasa hapo ndio meshi iko. Nitakufundisha kujaa.
Jazwa.
Ukishajazwa atakuja ndani yako na vipawa. Ambia jirani yako, you can prophesy.
You can prophesy.
You can preach. You can heal the sick.
You can heal the sick.
You can do deliverance.
You can do deliverance.
Hiyo hakuna, usitishwe. Mimi ninatumika na hizo vitu zote na sitishi anybody. Hata sizihesabu kama ni kitu. Wanafunzi one day wa Yesu wakatoka wakaenda wakatoa mtu pepo. Wakarudi kwa Yesu wameshangilia sana, wakasema hata pepo zinatutii. Yesu aliwaambiaje? Msishangilie, nimeona ameshuka kama umeme. Ameshuka, unafikiri ameshuka kama umeme kuwasaidia? Kudeal nao. That's why unakuta mhubiri anatoa pepo na bado ni malaya. Ona vile unastuka. Ona vile unaniangalia. Unataka kuniambia hujawasikia kwa mitandao? Hujawaona? Kama hujaona utakutana nao. Na ni mhubiri chamcha mbaya sana. Ya fire. Lakini bado ni mlevi. Ambia jirani yako kipawa. Na vipawa haikupeleki mbinguni. Akawaambia furahini sana kwa sababu majina yenu imeandikwa wapi? Mbinguni. Ambia jirani yako furahi kwa sababu unajulikana na Kristo. Sasa niendelee kwenye lile somo nimekuwa nalo. Nimeongelea kuhusu kiwango cha uchawi ambayo tunaishi nayo na inazuia maisha yetu. Na ile hata ukienda, nani ameshai kwenda kwa mhubiri akamwambia, unajua wewe umekosa pesa because wewe ulikosea Mungu na umefananishwa na mganga? Nani ameshai kuambiwa hiyo? Hapana, ukienda tu wanakufanya wanakuambia you are a good person, lakini you have to plant a seed. Ambia jirani yako umepanda ngapi?
Umepata ngapi?
Ya, wewe unafikiri mimi kabla niwe mhubiri sikupanda? Nilipanda. Lakini nikaja kugundua sikupanda mbegu, ila ni kufanya kazi ya Mungu. Nitafanya kazi. Nitafanya kazi ya? Ya, inapofika kufanya kazi unafanya mpaka na mali yako na vitu zako. Like the other day tulikuwa tunaosha nini hapa? Kanisa hapa na our sister there akaenda kutafuta maji, akakuja nikamuuliza ni pesa ngapi nilipe maji, akaniambia I have sorted that. Ambia jirani yako akafanya kazi ya Mungu.
Akafanya kazi ya Mungu.
So for today, na si kwamba ninamwambia hivyo nimfurahishe. Kabla muingie hapa, yeye blessings zake zilianza kuhesabu kutoka jana. Yaani yeye alisababisha muwe na makao mtakayokaa. Ambia jirani yako tapping the blessing.
Tapping the blessing.
Sasa hiyo hata shetani akisimama na mkia ama asimame na kusha, hiyo ni kazi bure, haezi ondoa hiyo maji ilikuja ikaosha kanisa.
Kanisa.
Ambia jirani yako elewa legalities.
Elewa legalities.
Yeah, there are some things you do hata kuwe na mapepo hata ya kwenu. Hiyo inaitagwa ya kwenu, lakini mimi najua kuna mapepo ya kwenu, pepo ni pepo. Hata iwe ni shetani gani, there are some legalities. Shetani haezi simama kinyume na maisha yako. Sasa kama aliyenunua maji tukamwaga hapa tukaosha, shetani anaweza kumrudishia pesa na arudishe maji?
Hapana.
Ambia jirani yako shanuka. Si umwambie shanuke.
Chanuka.
Kwani ulipopanda mbegu si ulikuwa unataka Mungu? Sasa na mimi ninakupa formula ndogo ya kukutana na nani? Sasa huyo ni maji tu alinunua na akaukuja akaosha kanisa. Sasa unafikiri Mungu atamwangalia hivyo achana na yeye? No, there are some keys. Hazihitaji kushinda zikipigwa makelele. You do something na God anafanya kitu. Ambia jirani yako hiyo, jiambie. Juu mimi nikikwambia utasema apostle, unajua ni kama sasa ana time tuletage maji Saturday. Hapana, usilete. Lakini ukiongeleshwa le, ukitumwa na ukiongeleshwa fanya. Kama hujatumwa unaona unalazimishwa, asha. So kuna ile aina ya uchawi ambayo tunaishi nayo lakini hatuihesabu kama ni mabaya. Na unakuwa mstari wa kwanza kuongea kuhusu wachawi na waganga na kuwakemea. Si mnaombaga hata kuwakatakata na panga? Shetani na wachawi ninakukatakata na mona panga na moto wa panga. Ambia jirani yako, kama ulikosea Mungu unakata nani? Wewe kama lile jambo ulitenda unafananishwa na mchawi, hata ukikemea mapepo gani, kuna mapepo unakemea hapo? If it is God who is dealing with you, hata uombewe na nani, he will remain that. Mungu amesema wewe ni sawasawa na mchawi, not unless you know na ubadilishe. Sasa leo ninataka tena niingie kwenye kiwango kingine ambacho watu wengi sana hawaielewi na wanaona kana kwamba wanamtafuta Mungu, wasielewe ya kwamba wanaingia kwenye mitego na wanaingia kwenye nyumba inakaa ya wachawi wakifikiri ya kwamba wanamtafuta Mungu. Nenda nami kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles. Sura yake ni ya 16. Sura yake ni ya 16 na mstari wa 16. Ukifika hapo unasema amen.
Amen.
Na nilisema ni vizuri sana unakuwa na Biblia. Na kama hauna Biblia hard copy, ninasema hard copy kama hii, unafaa unione nikupe plani ya vile nitakununulia Biblia ama vile utasave kununue Biblia. Ambia jirani yako kuwa na Biblia ni muhimu sana.
Biblia ni muhimu sana.
One day nilienda kupreach na nikawa nimesahau Biblia. Na nilikuwa ninategemea simu. Nani alikwambia ilifunguka? Nilijaribu kufinya hiyo kioo na niko mbele ya madhabahu. Kwani ilifunguka? Nilianza kusema nisaidie na Biblia. Wanaleta ya Kisungu na ambia nataka ya Kiswahili. Kwani zilitafutwa mpaka kwa washirika? Ambia jirani yako kuwa na Biblia yako. Yaani kuwa na Biblia yako. Ukiwa na Biblia yako unakuwa na uzoefu wa vile unavyoisoma. Ninaweza ukanipa ile Biblia ya nani? Ya Esther nikashindwa kuangalia na kuisoma. Ni kitu nimeona. So kuwa na Biblia yako. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 16. Na ninakwenda kusoma kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, umtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake, underline jina zake, bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Nenda nami kwenye kitabu cha Samuel.
Kidogo tu nikupe kitabu cha Samuel kile nataka usome. Nenda nami kwenye kitabu cha Leviticus. Leviticus 19. Oh, kwanza enda First Samuel. First Samuel 28. First Samuel 28. Naomba mtu alisomee. First Samuel 28 and verse 7. Kitabu cha Samuel wa kwanza mstari wa sura ya 28 na mstari wa 7.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake.
Nani akawaambia?
Sauli,
Saul akawaambia watumishi wake,
nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa
sikiza, atafutiwe mwanawake mwenye nini? Atafutiwe mwanamke mwenye pepo,
Pepo wa utabuzi,
pepo wa utambuzi,
nipate kumwendea na kuuliza kwake.
nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Watumishi wake wakamwambia,
Watumishi wake wakamwambia, tazama,
tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utabuzi huko.
ambia jirani yako kuna watu wenye pepo ya utambuzi.
Pepo wa utabuzi,
Na Saul anaenda kwao kufanya nini? Niwe nauliza, unasoma pepo nini? Saul anaenda kwao kutafuta nini? Sikuuliza maneno. Rudi nyuma usome. Anaenda kwao kufanya nini? Anasema atafutiwe mwanamke mwenye pepo akafanya nini kwake?
pepo wa utabuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Ambia jirani yako kurorerwo. Sio ambia jirani yako kuangaliliwa.
Kuangaliliwa.
Wewe hujai kwenda kusema kuangaliliwa, ndoka kurorerwo muthuri ucio wakwa ararĩkũ? Yeah? Si ni mambo tumekutana nao na tunayajua watu wanafanya. Lakini Saul yeye amesema vizuri sana na anajua, munitafutie mwanamke mwenye pepo la utambuzi. Let me teach you today. Tofauti ya nabii na mtu mwenye pepo ya utambuzi wako na tofauti kubwa sana, lakini inakaa kama inafanana. Kila kitu ikihappen katika ulimwengu wa roho huwa haifishiki kwa shetani na kwa Mungu. Ambia jirani yako, shetani ni roho
Shetani ni roho
na Mungu ni roho.
na Mungu ni roho.
Na ndio nikupe mfano uelewe vizuri. Ninataka uelewe hivi na ndio ufunguke akili kile ninakufundisha. Ninakufundisha mambo ya ndani yatakayokusaidia na hautatapeliwa na hautatishwa na mtu. You know, si unaniona hapa? At least wewe tumeenda mikutano mingi na nyinyi. Alitokea mama mmoja, asia kwamba ninawashukia Wakorino. Ninawapenda sana, hata ni marafiki zangu. Alitokea mama mmoja, tulikuwa na mkutano mkubwa sana mmoja 3. Na watu walikuwa wa aina nyingi. Na akatokea mama mmoja alikuwa anasunguka kama amefunga macho, anapeleka mguu hivi. Anaenda anashika watu, anawaleta kwa madhabahu, wengine anasema wako na dhambi, wengine anasema wamezini. Akafika kwa mama mmoja na amefunga macho. Huyo mama akamwambia, mimi uongo hutaniletea. Elewa ni kwa mkutano, si amefunga macho. Akamwambia, wewe wacha hiyo upuzi uko nayo, mimi hutaniletea uongo, na ufungue hiyo macho na uende kabisa. Nakwambia yule mama pamoja na hii alifungua macho na akatoroka kama mwizi. Sasa wewe nikuulize, kama ni roho angeacha?
Hapana.
Yeah? Yule aliye katika roho. Na mimi sijasema watu watumiki kwa njia hiyo. Kuna watu wanatumika na wanaona katika ulimwengu wa roho, lakini lazima uelewe, roho wa Mungu haaibishi. Roho wa Mungu hadhalilishi anybody. Hata ukikuja hapa Mungu aniambie yule ni mwizi, siwezi nikakuita hapa nikakwambia wewe kuja, wewe ni mwizi. Hiyo si kanisa. Yesu alikuja kuwasamehe wanadamu. Unanielewa? Hiyo ni tofauti moja. Kuna kitu ninakufungua macho. Ukienda kwa mtu anajiita nabii na aende akwambie unajua bwana yako ni maraya, akona bibi mwingine Dubai. Sasa nikuulize, ametengeneza boma ama amebomoa?
Amebomoa.
Huyo ni roho wa Mungu ama ni mapepo?
Hiyo ni mapepo.
Hamukujua hiyo hapo mbeleni? You know, mimi ukija kwangu Hata tujue bwana yako ako na umalaya, the only thing and the good thing we can do ni kumwombea hiyo roho inayosababisha aende umalaya itoke. Na ikiwezekana sitakwambia ukweli ya kwamba anafanya hii na hii. Nitakwambia kuna mambo tunaombea boma yako, tuendelee kumuombea Mungu, tuombee bwana yako. Iye ni bwana mzuri, because hauwezi kuwa umekaa na bwana miaka 20 alafu kwa sababu ameshuku, wewe hujui hata wasichana wanaweza kumshika na uganga. Nani anajua hiyo? Sasa mtu aliyekamatwa na uganga anaweza akajiamulia, anaweza akajitoa kwenye mikono ya wabaya. Wewe tu ndio umewekwa. Mwanamke ni nani kwa boma? Biblia imesema ya kwamba nitakupatia msaidizi. Sasa msaidizi ni wa kubomoa ama ni wa kujenga? Sasa ukienda kwa nabii, sijafika hapo, itafika hapo. Sasa yule mama alifungua macho na akatoroka. Sasa na mbona hao wengine alikuwa anashukua na kwanza alikuwa alishikanisha mzee mmoja mwenye suti. Na ni mimi nilikuwa ninahubiri, ni mimi nilikuwa kwenye madhabahu. Ni mimi na singetoka kwa sababu ilikuwa ni stadium watu wamejaa. Sasa wewe mtu ameanza kutoa watu, utashinda ukimwambia aache. Sasa alileta mzee mmoja nikaona aibu. Hata mzee alipoletwa nilimuita kwa madhabahu nikamwambia mzee kuja kalia kiti hapa. Kwa sababu ile umri ya yule mzee na vile alivyo decent, si ya kwamba hawezi kuwa na mapepo, lakini namna aliletwa kama kuku ya kuchinjwa. Nikauliza hata hii kama ni roho wa Mungu inafanya hii. Unanielewa? Sasa mtu mwenye pepo ya utambuzi ndio umuelewe, nilikuwa nataka kuwafafanulia ndio muelewe. Kwa sababu anything ikifanyika katika ulimwengu huu inaingia katika ulimwengu wa roho. Mnanielewa ile kitu ninasema? Kama leo, si nyinyi ni wageni leo mmekuja church. Heaven imejua mko hapa na hell inajua mko hapa. Na hata mkiondoka, that's why Biblia inasema vitabu zitasomwa. Ambia jirani yako, everything in this world is recorded.
Everything in this world is recorded.
Inakuwa recorded. That's why Biblia inatuambia kwamba tumezungukwa na mashahidi wengi. Huwa uko na mashahidi wa kimapepo na mashetani na ushahidi na washahidi wa Mungu. That's why Biblia inasema hivi, na shetani akipita huku na huku akamuuliza Mungu, akamuuliza, shetani za wapi? Nilikuwa napita pita huku mtaani. Umepita Dubai eh? Hapo kwa Samueli umeona Pastor Kuboba hapo? Umeona apostle hapo? Wacha. Apostle si ni vile tu umempatia tu pesa akajenga hiyo kanisa. Kwani unafikiri tunajenga hii kanisa shetani haoni?
Anaona.
Hata kwenye rekodi zake na map, ukienda kwa map yake anajua mpaka mahali kanisa iko physically. Anajua. Na Mungu naye anajua.
Anajua.
So anything inapofanyika hapa unapofanya, huwa kuna mashahidi wa kimapepo hapa na mashahidi wa kishetani. That's why kuna vitu mtu anaomba shetani kinasema hapana, Mungu huyo huwezi mpatia gari, ukimpatia gari si ya umalaya. Anasimamisha reasons. Ambia jirani yako kuna watu hawana gari because kuna mambo wanafanya kwa siri. Siwaambie jirani yako kama unafanya na pikipiki na ukipewa gari si ujibu. Mtu anatoka hapa anachukua msichana hapa anapeleka Thika because ako na boda boda, akipata gari kubwa si bibi yake amemkosa. Sasa Mungu anaangalia wewe kuliko upate gari uashe bibi, hata hii pikipiki uashe ikwame. There are things hazina mapepo. Kuna vitu hata zinafanyika kwa maisha yako, zingine si mashetani wala mapepo, ni Mungu anakuponya. Wacha nikwambie, unaona sasa hivi jinsi tumekaa hapa vizuri, tuko watakatifu sana kwa church. Atokee tu mtu pale, kila mtu 200,000 200,000. Marieta, kesho utafika Meru kusalimia wazazi. Sure. Si ya kwamba ninasema Marieta atafanya dhambi. Kuna kashughuli kwanza ataenda kumaliza na hiyo pesa. Najua sasa kuna uwezekano hapa nijikute peke yangu mkishughulikia maneno. Na mimi sijasema ni shetani, mnashughulikia. Esther hautakimbia. So, hiyo ni mfano ninapeana. There are some things hata watu zinazuiliwa kwa maisha yao na si mapepo. So I was telling you everything inapofanyika katika ulimwengu wa roho inakuwa wazi in the both side, kwa shetani na kwa mapepo. That's why Let me give you a good example. Si huyu dada hapa ako na mtoto? Si huyo mtoto alimzaa? Alipokuwa ako pregnant, wachawi walijua ako pregnant? Walijaribu kumwangusha. Hakuna mtu hana maadui. There were some enemies walitaka apatwe na mabaya. Kwa nini na mtoto hajazaliwa? Kwa nini mapepo yaliona mtoto? Kwa nini waliona ako na mimba? Because once mtoto ameshakuwa conceived, ameingia katika ulimwengu huu. Ni vile hajatokea physically, lakini amekuwa ni mtu. That's why abortion is a crime. Once amekuwa conceived, anahesabika kuwa mtu. Unaelewa ile kitu ninaongea? Na akishahesabika kuwa mtu katika ulimwengu huu, anaingia kwenye rekodi za shetani. Kwa sababu anaweza akawa nabii, anaweza akawa mhubiri, anaweza akawa president. That's why Biblia inasema Yesu alipozaliwa watoto waliuawa, akijaribu kutafuta nini kwa watoto. So once the demons zinaona mambo katika ulimwengu wa roho, ukiwe sasa, wakati mambo yako wazi katika ulimwengu wa roho, mtu mwenye pepo ukienda kwake, not one thing, hiyo hata ungekuwa unaandika notes. Ukienda kwa mtu anayejiita nabii na usikize ile mambo yote anakuambia ni mambo ya past, anakuja na kuuliza, Esther, si babu yako alikufa? Oh, babu yako si alikufa? Unajua kuna kitu hamjagundua. Once mtu amekufa, juu watu hawajawekwa jehanamu, yeah? Wako tu wazi na hukumu haijafanywa. That's why Biblia inasema hivi, Lazaro amekufa na Ibrahim amekufa, wote lakini walipokufa, Biblia inasema hivi, tajiri anaangalia Lazaro, anamuona kwenye kifua cha Ibrahim, anamwambia mimi ninachomeka huku, hata tone ya maji usinirushie, kwa sababu wanaonana. Kwa hivyo hata kama Biblia haijatupatia map, ina maana jehanamu na mbinguni utaona, hata kama ni kwa offense. Sababu Biblia inatuambia tajiri alimuona Lazaro na anamwambia niangushie tu maji. Kwa hivyo kama anamwambia niangushie tu maji, then jehanamu iko mahali chini. Huwezi angusha maji na huku. Unaangusha? Yeah. Sasa ukishaenda kwa mtu anayejiita nabii na ile ile maneno yote atakwambia ni yale unayoyajua na yale yalifanyika, huyo si nabii. Ambia jirani yako huyo ni mganga ako na Biblia.
Huyo ni mganga ako na Biblia.
Yeah. Kwa sababu nabii ni kinywa cha Mungu, na nabii huwa anayaona mambo yanayokuja. Mambo yanayokuja. Lakini ile mtego mara nyingi watu wanategwa nayo wakienda kwa watu wenye pepo ya utambuzi, huwa haneni maneno mabaya. Najua kama sasa hivi mimi hapa ninaweza nikaongea ukasema, hey, apostle naye ni mkali. Apostle ni mkali sana na hata hatuambii maneno yetu. Ambia jirani yako apostle hata kuambia maneno yako. Na mimi nakwambia maneno yako na unayajua. Ni nini hujui? Uliza jirani yako nini hujui?
Nini hujui?
Mimi ninataka tu Mungu akufungue ufahamu, ugundue where the problem ilitokea. Kwa sababu wakati umefunguka akili na ukanote where the problem is, you can deal with it. Na hata nikikuja nikuombee, na nikupe mfano mwingine. Let's assume ni mtu wanagombana na bwana yake na wanapiganaga, si ndio? Mimi nimekutana na mama anakuja ananiambia niombee, tunagombana kwenye boma, lakini hakuambii problem iko wapi. Hata ukimuombea na aende repeat the same mistake, utakuwa na amani? Sasa si tu apply knowledge hata kwa maisha yetu, si ndio akili umepewa? Kwa sababu mimi hata nikikuja nikuombee boma iwe sawa, na unajua bwana yako akikuja akiwa mlevi, wewe ni mwizi, huwa unapora nguo zake, unaiba pesa. Akiamka asubuhi akikosa pesa yake anakupiga. Hata tukiomba na bado wewe unanyemelea pesa kwa trouser yake, utaacha kupigwa? Ambia jirani yako reality. That is the reality. Na ndio watu wengi wameingia kwenye tunyumba kuombewa, kupewa maji wakamwagilie nguo za Bwana na kumwaga kwenye hiyo kitanda. Ambia jirani yako, wewe haribu mashuka tu na maji.
Unajua sasa mimi mnaniona niko mkali when I'm speaking the truth. Wale watu wenye pepo ya utabuzi hawakwambiagi maneno mabaya. Huwa wanakuambia ninaona katika ulimwengu wa roho, ninaona huyo bwana yako anakwenda kutajirika sana na tunakwenda kupiga maombi leo ya kuua huyo msichana. Ambia jirani yako hakuna kitu kama kuua. Yesu anaita watu waokoke na wewe unasema ati watamuua. Kutoka mlipoanza kumuua. Unajua ninaongelesha mpaka watu wa kwenye hapo kwenye mitandao, wengine wako Canada, wengine wako wapi. Hii mahubiri na ubiri naenda mbali. Si mumeomba kama miaka 3? Kwani hajakufa na Bwana hajatoka kwa huyo msichana? Si hata wewe utumie common sense uone unadanganywa. Huwa hawakuambii neno baya na huwa hawakurekebishi. Hawakurekebishi. Yule mtu ako na roho wa Mungu huwa anakurekebisha, na saa zingine anakuaga mkali. Yeah? Walitokea manabii kama Isaya, Mungu akamwambia toa nguo uende ukiwaambia jinsi mnavyoniona. Niko hivyo, imagine mzee mzima kama mimi nimekuja ushi Esther asubuhi moja. Yeah? Piga hiyo picha tu. Mkiwa na James, muone tu gari imeingia vum. Alafu muone nimetoka ushi wa mama. Ushi kabisa. Utafanya kazi hapa? Si utakimbia kwa shifu nimekuwa wazimu. Yeah? Things of God are not easy. They are easy wakati unadanganywa. Vitu za kiungu they are easy wakati unadanganywa. Lakini unaambiwa ukweli ina uzito wake. Imagine nabii mzima na anajulikana ni nabii, amepita bila nguo, anawaambia jinsi mnavyoniona ndivyo mlivyo. Wewe unafikiri kama Isaya hakuoa siku hiyo angepata mke ile hiyo? Hata akivaa nguo. Ngai, nenda kuhikio ni mũgũrũki. Eh? Ũrĩte ndarutaga nguo kwagĩa heho. Eh? People know how to create stories. So anybody aliye na spirit ya Mungu, namba moja, hapiganishi watu. Hapiganishi. Ukienda usikie mtu anakuambia your sister ndio anaroga watoto wako, toroka kwa miguu. Kwa sababu ile uadui itaingia ndani yako, utakuja kukubali sister yako. Yeah? Na mimi sisemi your sister anaweza kuwa anafanya hizo vitu, kwa sababu si wachawi ni wachawi na waganga ni waganga na wanakushukia, si kwa sababu mwafanya kitu. Yeah? Mimi sisemi hawafanyi, usinielewe vibaya. Anaweza akawa ni miongoni mwa watu wanaharibu watoto wako, lakini ukienda kwa nabii hafai akuambie direct your sister ndio anaroga watoto wako, kwa sababu ile uadui ameweka uadui kuliko ile ilikuwa. Anafaa yeye aliyeona na Mungu amempatia uwezo, nguvu na mamlaka, adiru na hiyo uchawi iishe na iondoke na amani irudi kwa hiyo boma. Unanielewa? So one thing to note, ukienda kwa mtu wa Mungu utoke huko na kidonda kuliko vile ulikuwa, huyo mtu hana roho wa Mungu, ana roho ya utabuzi. Hata kama ile maneno amekuambia, nimekuambia first of all you have to note ile maneno huyu mtu ananiambia ni yale atakayokuja ama ni yale yamepita. Ukienda hata kwa mganga, wewe unafikiri mganga hataita Maimuna na mapepo na wagwana? Atasema wagwana shuka, wagwana ni angalieni huyu ni huyu, angalieni huyu. Unasikia amekuuliza, he, mama yako anaitwa Jerry. Kwa sababu wagwana wanaenda tu katika ulimwengu wa roho wanamwambia. Yeah? Rafiki mmoja mhubiri wangu, yani rafiki yangu kutoka Tanzania, tulikuwa tunaongea naye anacheka sana, anasema hakujua waganga wanaongeaga kwa ndimi. Na hata mimi I can confirm to you. Najua leo maybe mahubiri yameboeka juu ni kama mafundisho. Ambia jirani yako, mimi ninasafisha hiyo kichwa yako. Na ninaondoa ile maneno yote iliwekwa ndani yako unarogwa na jirani. Na mtasema kama kuna kitu imechafua watu ni maneno ya kuambiwa. Na wao hata hawaombi kwa Mungu afanye confirmation. Mimi huwa ninakwambia, hata nikikwambia kitu nenda kaombe Mungu aconfirm hiyo nimekuambia. Kwa sababu nitakwambia ile kitu niko na uhakika nayo, sio kugesi. Na ile sina uhakika na ile baya sitakwambia. Hiyo sio jukumu lako, that's why wewe si preacher. Sasa the preacher alisema hivi, wakakaa wakaangalia ni sehemu kuna wachawi huko kwao. Wakaona kwa huyu mchawi kuna jaa magari hivi, magari makubwa makubwa. Wakakuja kanisani, ni watu wachache tu, na wao tena wamesota sana.
Sasa wakapanga na mhubiri mwingine, wakasema Sunday ibada yetu iko kwa mganga. Huyu jirani, huyu rafiki yake akamuuliza, tutafanya ibada kwa mganga aje hiyo shosho na ndio ni mchawi? Akamwambia nitakuonyesha Sunday. Sasa waligojea. Waligojea, magari zikapangwa laini, zikapangwa laini kwa mganga, wakaenda kama wamepita. Wakaenda na Biblia. Yule aliyekuwa ndani alipotoka, akienda kutoka kwa mlango akamrudisha ndani, wakamwambia leo ni leo. Wakasema kwa jina la Yesu, ni sisi tunatawala hapa. Anasema alikuwa ananipa hiyo story, ninacheka ninalia, ati kwa sababu yule mganga nguvu ya Mungu ilipokuja juu yake aliruka juu akagonga mabati akaanguka chini huyo shosho, na akaanza kunena kwa lugha, lakini lugha za kishetani. Ambia jirani yako kuna kunena kwa lugha kwa mapepo. Nikupe another testimony. Tulienda Murang'a kwa certain familia kuiombea that familia, na tukakuta msichana wa hiyo familia alikuwa anaenda kwa kanisa fulani, na yeye ndio alikuwa nabii mkubwa, lakini kumbe hakuwa ameokoka. Sasa mtu hajaokoka na ni mlevi, na lakini ni nabii. Simusikize, ninakwambia kitu nimekutana nayo live. Siwe ni shahidi. Yeye ndio nabii mkubwa, lakini hajaokoka na ni mlevi.